254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwaka 2019 mwezi Februari, Nadia Mukami alikam na Head to Toe Radio Love waliomshirikisha Arrow Bwoy, na ilikuwa kazi ilienda makilomita sana hasa nje ya Kenya. Mwaka jana kuna taarifa zilisambaa sana mitandaoni juu ya wawili hao kudaiwa ya kuwa ni wapenzi kutokana na ukaribu wao, lakini Nadia Mukami akakataa. Sasa kwa sasa imekuwa wazi kuwa ni wapenzi na yaani kutokana na ukaribu wao walionekana Zanzibar wakila bata, na sasa kuna picha za mahaba ambazo wamekuwa wakiziweka kwa pamoja kwenye peji zao na kuandika maneno matamu ya kimahaba kiasi cha kumaanisha kuwa ni kweli wana date. Kuna ambao bado hawaamini hili na kuwa hii ni stunt, na huenda kuna ngoma nyingine wakaja nayo sio muda. Post ya mwisho ni hii aliweka Arrow Bwoy akiwa na Nadia Mukami na kuandika Love Connection.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Ni muda sasa rapa toka South Africa Nasty C aweke kambi nchini Kenya, na haijajulikana ni nini ambacho kimemfanya kukaa huko kwa muda mrefu. Lakini ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti sehemu za bata ambazo anafanya appearance kwa nchini Kenya. Mwezi huu mwanzoni kabisa alifanya appearance B Club, then Agosti 5 akafanya appearance Germany, na sasa ametangaza appearance mbili ambazo atazifanya mfululizo. Agosti 6 ya leo atafanya hivyo kwenye hoteli ya Sarova, na Agosti 7, yani siku ya kesho, atafanya appearance sehemu itwayo Gucci.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Dj Harmonize DJ7 ameleta single Tora sana, ndio kazi yake mpya kwa sasa, na hii ni kazi ambayo kaichukua link ya Kenya pamoja na Tanzania. Baddest 47 amehusu na wasanii wawili kutokea nchini Kenya, Naiboi na Mejja. Ni kwa mara ya kwanza Mejja anasikika kwenye kazi ambayo anashirikishwa na msanii wa Tanzania aliyewahi kuniambia kuwa kuna kazi ambazo zikifika muda zitasikika ameshirikiana na wasanii wa Bongo kama Nay wa Mitego pamoja na Darassa.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.